Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna mada ya ulinzi wa mtoto. Sisi kama jeshi la polisi, muda tuliopewa hauwezi kutoa mada hiyo vizuri, na tuna dakika 5 za kuweza kuongea. Tulitaka tuongee kabla imeshindikana. Sasa kwenye mada hii, kitu kikubwa ambacho jeshi la polisi linaenda kuongelea ni ulinzi wa mtoto, na katika dakika 2 zinazoziongea na kumwachia mwenzangu dakika 3, ni kwamba sisi kama jeshi la polisi tumejipanga vizuri na tuna kila sababu ya kuishukuru serikali. Kwa upande wetu wilaya ya Gairo tunamshukuru sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya hapa, lakini kubwa zaidi katika miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunamshukuru kabisa yeye Mheshimiwa Rais, ametuwezesha kuimarisha dawati letu la jinsia, wanawake na watoto, lakini ametuwezesha kutuletea polisi kata kila kata, na hata sisi tunaoisimamia hii polisi jamii tumekuja ni mazao ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kabla ya hapo mambo haya yakuwepo na ilikuwa ni vigumu kuweza kuwafikia wale watoto kwa kupitia falsafa ya polisi jamii ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akihimiza, ambayo imeleta mafanikio makubwa sana katika wilaya yetu ya Gairo. Ndio sababu leo watoto wote hao ukiwauliza wanamjua polisi, wanajua wanavyofundishwa na masomo mengi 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 ambayo yote ni mazao na mafanikio ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, kwa sababu ya muda ni mdogo mno ufai, nitamkaribisha mkaguzi wa polisi, mkuu wa dawati ya jinsia, wanawake na watoto aweze kuongea. Asanteni sana.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa majina naitwa Inspector Hope Tarimo, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Gairo. Kama alivyotangulia kuzungumza Afande ASP Donati Mhina ambaye ni mkuu wa polisi jamii wilaya, mimi nitakuwa naingia na napita kule kule alikoongea afande. Tunaongelea zaidi ulinzi wa mtoto kwa sababu mtoto anapaswa alindwe. Halindwi kwa kutumia bunduki au kwa risasi, ila ulinzi wa mtoto unaanzia nyumbani. Ulinzi wa mtoto unaanzia nyumbani. Wazazi tuwalinde watoto, tujue wanakoshinda, tujue wanakokaa, tuwafahamu marafiki zao, tufahamu ni nini wanachopendelea kukifanya ndani ya nyumba au nje ya nyumba au wakiwa shuleni. Nini maana yangu?